Zinaweza kusaidia kuweza kupata mtoto wa kike direct. Kama unataka kupata mtoto wa kike kwa njia hii, hakikisha unafuatana nami kuanzia hapa mpaka mwisho, kwani mwishoni nakwenda kuelezea hatua kwa hatua jinsi ya kupata mtoto wa kike. Haya, tuanze kitu kimoja baada ya kingine, yani hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kupata mtoto wa kike. Kama nilivyosema awali hapo, lazima uweze kufahamu vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza cha kufahamu, lazima ufahamu urefu wa mzunguko wako. Kufahamu urefu wa mzunguko wako, hakikisha unahesabu siku ya kwanza ile umeingia hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi nyingine. Kwa kufanya hivyo kwa miezi miwili au mitatu utafahamu urefu wako wa mzunguko ni siku 28, 29 au 35. Ukishafahamu urefu wa mzunguko wako, jinsi ya kupata siku yako ya hatari, tunasema unachukua ule urefu wa mzunguko wako unatoa 14. Unachukua urefu wa mzunguko wako unatoa 14. Ile jibu itakalobaki basi hiyo ndio itakuwa siku yako ya hatari. Kwa mfano, mzunguko wako ni siku 28. Hivyo, ili kuweza kupata siku yako ya hatari, inabidi uchukue 28 toa 14. Kwa nini tunatoa 14? Ni kwa sababu yai huwa linakomaa siku ya 14, yani baada ya wiki mbili. Hivyo basi tunachukua 28 toa 14, tunabakia na 14. Kwa hiyo basi siku yako ya hatari itakuwa ni siku ya 14. Kama nilivyosema awali, hakikisha unachukua urefu wa mzunguko wako unatoa na wiki mbili ambao ni siku 14. Jibu linalobaki hizi hapo ndio siku yako ya hatari. Lakini pia kuna njia mbalimbali ya kufahamu siku yako ya hatari. Kwa mfano, utatokwa na ute katika sehemu za siri, hiyo ni siku yako ya hatari. Utasikia mwili wako umepata joto sana, hiyo ni siku yako ya hatari, na utajihisi una hamu ya kufanya mapenzi. Unapo dalili hizi tatu, hizo ni dalili za siku yako ya hatari. Sasa ili kuweza kupata mimba ya mtoto wa kike, unabidi ufuate hatua ninazokuonyesha. Inatakiwa ufanye mapenzi siku 3 kabla ya siku ya hatari. Kwa nini tunasema siku 3 kabla ya hatari? Kwa sababu mbegu za kiume zipo za aina mbili, mbegu za kike na mbegu za kiume. Mbegu hizi zinapoingia katika mfuko wa uzazi huwa zina sifa tofauti tofauti. Mbegu ya kike inaweza kukaa siku 3 ikisubiria yai ili irutubishe, lakini mbegu za kiume inaweza kukaa kwa siku 2 tu na kufa. Hivyo basi, tunaposema ufanye mapenzi siku 3 kabla ya siku ya hatari ni kwa sababu mbegu zinapoingia katika mfuko wa uzazi zitasubiria siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya pili mbegu za kiume zote zitaisha na zitabaki mbegu za kike tu katika mfuko wa uzazi. Hivyo siku ya 3 yai linapokuja litakuta zimebaki mbegu za kike na litarutubishwa na atatoka mtoto wa kike. Na hivyo ndivyo jinsi ya kupata mtoto wa kike. Inabidi kufanya mapenzi siku 3 nyuma kabla ya siku ya hatari. Kwa kufanya hivi itaweza kukusaidia kupata mtoto wa kike. Na kama una maswali zaidi, hakikisha umecomment hapo chini. Na hizi ni baadhi za video zetu. Hakikisha umetazama video hizi ili kujifunza zaidi. Asante na karibu katika chaneli yetu.